Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, jana tulisimama katika aya zenye kuashiria kuumbwa kwa binadamu, na ili tuzielezee zaidi katika aya zetu za surati Sajda, aya ya 7 na ya 8. Kwa hivyo aya zenye kusema katika surati Sajda, maudhui yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotajwa katika sifa mbalimbali za aya zilizotajwa kabla aya 7, anasema alladhi ahsana, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqah wa bada khalqa al-insani min tin, yeye ni ambaye ametengeneza na kuboresha na kufanya kila kitu kwa uzuri kabisa, kwa umbo lilokuwa zuri kabisa, kila kitu alichokiumba. Alafu baada hapo wabada khalqa al-insani min tin, akaanza kumuumba binadamu kwa udongo. Yaani kuja kwa binadamu katika ulimwengu huu ni kuja baada ya kuumbwa kila kitu. Kwa hivyo mtu wa mwisho kuumbwa na ndio mtu aliyekirimiwa, walaqad karramna bani adam, na kutukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ameletwa mwisho akute kila kitu tayari kinamhudumia yeye. Taskhiru kulli shay min ajli ibni adam, imeamrishwa na kupewa mwongozo namna gani vimhudumie binadamu, ikiwa bahari, ikiwa jua, ikiwa mwezi, ikiwa nyota, ikiwa ardhi, ikiwa kila kitu, wanyama, miti, kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabada khalqa al-insani min tin, thumma, kisha baada ya kumuumba kwa udongo, naye ni Adam. Al-insan hina al-maqsud huwa Adam alayhi salam. Akatoka wakharaja, akamtoa katika mwili wa Adam mwenyewe Hawa. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha, hii nafsi moja akaitoa ndani ya nafsi hii zaujaha, mwenziwe nani? Hawa. Halafu baadaye tena wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, si kwa udongo tena, bali kwa min ma'in dafiq, min ma'in mahin. Ndio hapa inasema hapa, thumma aya 8, thumma ja'ala naslahu, akajalia uzao wake iwe min sulalatin, kinatoka kizazi cha nini? Min ma'in mahin, kizazi hichi kiwe kinakuja sababu yake iwe ni maji mahini yalikuwa dhaifu sana. Lakini sasa Mwenyezi Mungu katika kutaja katika surati Sajda namna ya kukua kwa mtoto katika tumbo la mamake, hajasema isipokuwa kauli kidogo, tukasema thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Ikisha sawahu, amemtengeneza vizuri. Matengenezo haya, neno hili sawahu, basi steji zote za development katika kiwiliwili cha binadamu kinabebwa na kauli hii, kama ilivyokuwa kauli nyingine katika sura Al Imran, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye anakutengezeni katika matumbo ya mama zenu, katika matumbo ya kina mama, kaifa yasha, apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo ikhtilafu ya sura mbalimbali katika binadamu, ukubwa, ufupi, urefu, mweupe, mweusi, mwekundu, hizi rangi zote hizi, na kila anavyofanya Mwenyezi Mungu katika kuumba, basi hufanya apendavyo mwenyewe. Na yeye akasema thumma sawahu, amemtengeneza, wanafakha fihi min ruhihi, na akampulizia roho yake kutokana na roho yake. Wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Baada ya kutoka kumwelezea hicho kilichokuwa tumboni, alafu anakuja anaelezea nini? Akasema wajaala lakum, ikawa mshajijua nyinyi asili yenu kwamba Mwenyezi Mungu amekufanyeni katika matumbo ya mama yenu apendavyo, katika matumbo ya mama zenu apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Basi baadaye akageuza kwa kusema nyinyi sasa, wajaala lakum, ili swala hili maudhu kwamba unaposoma kauli hii ujue kwamba na mimi naambiwa hapa, amekujalieni sam'a, Wal absara wal afida. As-sam'a, masikio wala kusikia, kusikia hajasema al-adhan, masikio, udhun, adhan, masikio, hajasema uyun au ayun, kasema al-absar. Ile kazi ya macho, kazi ya macho ni kutazama, basir, albasar, wal absara wal afida, hajasema qalb wa qulub, kasema al-afida, nyoyo za kuweza kuingia imani baada ya kusha kusikia na ukaona, alafu ukafanya katika moyo wako ukajenga ile imani ya kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru. Lakini natija yake qalilan ma tashkurun, ni kidogo kwenu nyinyi kushukuru, au ni kidogo kati yenu wenye kushukuru. Lakini sasa jana tulipokuwa tumesimama, hii tunasema tunaleta kama introduction ya hizi aya 7 na 8 na 9, sio hizi aya, ili tuweze kujua kwamba hayo tunayoeleza yanatokana na maelezo ya aya zilizokuja katika surati Sajda. Halafu tukasoma jana katika aya ya 5 surati Al-Hajj, tukaelezea kwamba ya ayuhan nasu, aya ya 5, ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Yani kuambiwa kwamba sisi, ikiwa nyinyi binadamu, wanaambiwa makafiri zaidi kuliko waumini, kwa sababu waumini wanaamini, na ingelikuwa kusudiwa kumzindua muumini ingesema ya ayyuhalladhina amanu, lakini aliambiwa hapa amanu walladhina lam yu'minu, walioamini na wasioamini wote kwa pamoja wanaambiwa kwa ya ayuhan nas, kwa sababu jambo hili linawahusu wote. Ukitaka kuamini amini, usitaki hali yako, lakini tutakueleza ukweli wa mambo. Ndio maana yake, au sivyo? I'malu ma shi'tum, baadaye, sio fanyeni mpendavyo, hesabu itakuwa huko mbele ya safari. Kwa hivyo nani, hebu nipunguzie kidogo sheni zote mbili, namba moja moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema fa inna khalaqnakum min turab, nimekuumbeni kutokana na udongo. Kitu gani kilichokuwa kigumu nisiweze kukurejesheni tena kwa udongo? Ikiwa nyinyi mnapinga kufufuliwa, mimi nimekuumbeni kwa udongo, halafu kisha mmerudi huko kwenye udongo. Kukutoeni tena na kukuumbeni kwa mara mwanzo kutoka kwa udongo, lipi lilikuwa gumu zaidi kwa akili zenu za kibinadamu? Mwenyezi Mungu anasema wa huwa ahwanu alayhi, nyepesi zaidi, lakini ahwanu kwa ajili ya kupima zile akili zetu ndogo finyu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu hichi kigumu zaidi, chepesi zaidi. Kwake kun fayakun, bas kila kitu kwake hakuna kigumu, au sio? Kwa hivyo ili amzindue binadamu afahamu kwamba fa inna khalaqnakum min turab, msifikiri kwamba nyinyi mnatoka kutokana na ma'in dafiq au ma'in mahin, maji yanayotoa mwanamume kwamba ndio ikaona mimi hodari nimepata mtoto, mimi mbegu yangu nzuri, wewe nani? Allahu alladhi yahabu liman yasha, anayemtunikia na kumtunza amtakaye. Yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur, anampa hiba, tunzo, anamtunza binadamu. Akitaka wanawake watupu anapa, akitaka kuwapa wanaume watupu midume tu, kila mmoja miraba minne. Mmekaa katika nyumba watoto wako wakubwa huko unatazama kwa kuinua shingo au uongo. Yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au wachanganya wa kiume kwa kike, Na yajalu man yasha aqima, na ni neema kubwa kwamba mwanamke akijaliwa kama ni tasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akujalia vile kwa hikma, kwa rehma, kwa fadhila, kwa ilmu, kwa ujuzi. Kwa hivyo anapokupa ni wewe unataka lazima upate mtoto, na Mwenyezi Mungu hataki kukupa mtoto, na ukaja ukapata mtoto kwa kila mtoto anakufa tumboni, ukaja ukapata mtoto kumbe yule mtoto kwa sababu wewe kufa. Sasa hivi rehma kwa haja kukupa mtoto akakupa, asiingiliwe katika madaraka yake Mwenyezi Mungu, madaraka yake asiingiliwe kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rehma kwake, kwa anampa mtoto ampi. Nabii Ibrahim kasema alhamdulillah, kashukuru alladhi wahaba li hiba. Hiba sio kwamba na nguvu zako. Kwa wale wanaopenda kuwapa talaka wake zao kwa sababu hawazai, kama kwamba mwanamke ndio sababu hataki kuzaa, anataka kuzaa. Ala, yani imekuwa sio ile hiba min Allah tena. Kwa hivyo sikutaki, anamwacha mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo alishakwisha kuamua Mwenyezi Mungu kwamba mwanamke basi awe tasa. Subhanallah, subhanallah.
Na anapata watoto wengi ndio anazaa sana yule, kisha kwa ndo ila astaghfirullah. Na hujui katika hiyo watoto unawapata yupi anekuni zaa mikinda hiyo, sijui tena neno kinda wala fujo katika nyumba, watu hawakai. Subhanallah. Almuhim, ikiwa tunazungumza masala kwamba aya hii ya 5 katika sura Al-Hajj, na tumeshaelezea thumma, baada ya kwamba kisha muumba Adam kutokana na udongo, ya ayuha nasu in kuntum fi raibin fi shakkin, ikiwa nyinyi mna shaka min alba'th, katika kufufuliwa, fa inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni min turab, kutokana na udongo. Thumma, kisha baadaye, ambao ndio nyinyi mnajua kwamba nini haji binadamu ila kutokana na manii ya mwanamume na maji ya mwanamke yakikutana akafanya da. Thumma, hii thumma, baada kwamba kishaumbwa kwa udongo, akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sio kutokana na udongo tumekumbeni, ndani yake tutakurejesheni. Yote kwa ajili ya nini? Usipate tabu kwa akili yako ukafikiri sana, kumbe sisi tumeumbwa kwa udongo ndio, halafu kurejesha ndani, ina maana wepesi kabisa kutolewa tena sio, ni kitu chepesi kabisa ndio. Thumma min nutfa, tukaelezea jana nutfa. Thumma min alaqa, stage baada stage ya nini, ya development katika tumbo la kizamaa. Thumma min alaqa, thumma min mudgha, tukasimama stage ya tatu baada ya nutfa, tone la damu zito, alafu kisha baadaye inageuka kipande cha nyama ambacho kinakuja katika rahim al-um, katika tumbo la uzazi la mama, linakaa hapo. Thumma min mudgha, ikapita stage ya nini, ya mudgha. Tutaelezea tena kidogo hii kwa mfumo mwingine tena. Trip yote, the long journey of life, maisha, msafara wa maishani, kuja maishani. Lakini wacha tupindue keseti, tumalizie hizi dakika zilizobakia hapa. Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Mudgha wanaita kwa kizungu the chewed substance, kitu ambacho kilichotafunwa. Mudgha kama kutafuna ubani, yamdagh, mudgha, kipande cha nyama kilichotafunika tafunika kikafanya shape kama mfano wewe chukua kipande cha ubani weka hapa, alafu chukua mtoto katika stage ya mudgha katika microscope mweke, alafu tazame kama kuna tofauti kabisa kabisa. Keith Moore katika maprofesa kubwa katika ilmu aljanin, embryologist mkubwa kabisa, vitabu vyake vimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 10, vitabu vya embryology, vya uzazi na nini. Yeye Mkanada huyo. Baada ya kusikia aya hii na aya nyinginezo zenye kutaja alaqa na mudgha na nutfa na nini, akasema haya maneno yanakwenda sambamba kabisa na zile stage zenyewe mtoto anapodevelop katika tumbo la mama, akawa alaqa tataallaq ala rahim al-um, kinaganda katika ukuta wa nini tumbo la mama, katika uterus, katika subhanallah, mudgha, kama kwamba kile ubani kilichotafuna, kipande cha nyama kilichotafuna. Halafu ikaja stage hii mukhallaka wa ghairi mukhallaka, tumeelezea jana vilivyo, namba kwamba kimeumbika na kingine hakijaumbika. Tukasema mukhallaka wa ghairi mukhallaka, kile ambacho kilichoumbika kikawa mpaka binadamu kamili. Tukasema na ghairi mukhallaka, kile ambacho hakijaumbika ikaharibika mimba, miscarriage. Kwa hivyo tukasema hiyo maana moja walichukua watu katika kufasiri mukhallaka katika stage ya mudgha inapoharibika. Wengine wakasema la, hii stage ya mudgha yani kila kiungo katika mwili, organs za binadamu, kuanzia moyo, kuanzia figo, maini, nini, haya yote mapafu yanakuwa yashaanza, macho, masikio yameshaanza kuumbika, zinaanza. Kama utatazama picha katika stage ya mudgha utaona kitoto namna gani kilivyokaa na kila sehemu, sehemu ya macho, sehemu ya masikio, sehemu ya nini, unaona tayari. Sasa basi, sehemu wakati huu baadhi ya tissues zinakwenda kukaa spare, ghair mukhallaqa, haziingii katika takhliq, katika nini, katika khalq, katika kuumbika kwa binadamu, lakini zinakuwa kama cells hizi zinakaa spare, ghair mukhallaqa, hazijaingia katika kuform hizi organs, isipokuwa zinakaa kwa ajili ya matumizi spare, genuine, sio made in China. Ghair mukhallaqa linubayyina lakum, ili nibainishe kwenu, nidhihirishe kwenu nyie kudra yangu juu yenu, juu ya binadamu ninyi nakujua kila kitu. Wanuqiru fil arham, tutaelezea baadaye tukanuqiru fil arham, Na ili tuwaweke katika matumbo ya uzazi, nuqiru alqarar, yani utulivu, pahala madhubuti ambapo mtoto anakaa anakwenda kutafuta mwenyewe. Tutaeleza hiyo baadaye kidogo. Wenyewe anakwenda anakaa pale pake, anajua hapa ndo pangu pa kukaa, hapa ndo pata chakula changu, hapa ndo pata usalama. Wiki 40 zinazokuja zinakaa pale mpaka anakuwa mtoto tayari. Thumma sabila yassara, ikisha njia umfungulia. Wa nuqiru fil arhami ma nashau thumma nukhrijukum tifla, ikisha tunakutoeni mkiwa watoto. Wa minkum man yutawaffa, miongoni mwenu wanaokufa. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, miongoni mwenu wakabakishwa wakarejea mpaka uzeeni, utu uzima kabisa, miaka 90, 100, taabani, apelekwe chooni, arejeshwe, alishwe. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, mpaka nafika stage kwamba hajui chochote, baada ya kuwa alikuwa profesa mwenye ilmu ngapi, ilmu ya kila aina,